Karibu katika sehemu ya pili. Anapona yuko salama, anaamua kurudi nyumbani, lakini anapata ajali njiani. Gish anamuona kutoka mbali, anakimbia kwa haraka na anamkuta Shin amepoteza fahamu. Anambeba na kumkimbiza hospitalini. Anapoamka, Shin anajikuta nyumbani. Anaogopa kwamba Gish alikosa mtihani kwa ajili yake. Wakati huo, Gish anakaa na baba yake, akisema kwamba hataki kufanya mtihani si kwa ajili ya Shin, bali kwa sababu hataki kurithi kampuni ya baba yake. Babake anakasirika na hata mamake anaonekana kufadhaika. Lakini Gish anaeleza, naweza kufanya kila mnachotaka, lakini ni nyinyi mtakaokuwa na furaha, si mimi. Anaomba wamruhusu afanye kile anachokipenda bila kulazimishwa. Kisha anaomba msamaha kwa yote yaliyotokea na anaondoka kimya kimya. Shin anasikia mazungumzo yote kati ya Gish na wazazi wake. Akiwa mwenye huzuni, anaenda kuomba msamaha kwa baba yake Gish kwa yote yaliyotokea. Kisha anaondoka kumtafuta Gish. Anapompata, anamfariji kwa upole, akimwambia kuwa yeye ni tofauti na wengine na anastahili kufanya mambo anayoyapenda. Anamshauri afuate ndoto zake na anamhakikishia kwamba daima atakuwa upande wake kumsaidia. Maneno haya yanamgusa sana Gish. Anaamua kuondoka nyumbani na kuanza kuishi kivyake ili ajifunze kuwajibika. Baba yake anakasirika na anakataa kumsemesha au kumwaga anapoondoka. Baadaye, Gish anasajiliwa katika chuo kikuu cha teknolojia cha Donan, na Shin anagundua kuwa sasa anafanya kazi katika kituo cha kutunza wanyama. Anamtembelea akiwa amebeba funza mdogo, akimtania kuwa afanye uchunguzi juu yake. Anamuuliza pia kama atakuwa sawa mradi apate usingizi wa kutosha na kula vizuri. Gish anamjibu kuwa yuko sawa na anamwambia arudi nyumbani ili aendelee na kazi yake. Usiku huo, Shin anamwandalia chakula na anaenda kumpelekea, lakini anaamua kumfuata kwa siri ili ajue anaishi wapi. Anapofika, anamuona msichana wa darasa lao aitwaye Shaho akiwa anamsubiri nje ya nyumba. Baada ya muda, wote wawili, Gish na Shaho, wanaingia ndani pamoja, na Shin anabaki nje akiwa amejaa wivu na hasira. Anapoona taa zimezimwa, anahisi kuwa wamelala pamoja na anaamini kuwa wanaishi nyumba moja. Siku inayofuata, anamuomba Ain amsaidie kumchunguza Gish na Shaho. Wakiwa wanatembea kwenye bustani wakifuatilia, Gish anawaona na kumuuliza Shin anafanya nini pale. Shin anajibu kwa tabasamu la kujifanya, leo ni siku ya wapendanao, tunasherehekea. Shaho anaamua kupiga picha nyingi za Shin na Ain, jambo linalomfanya Gish kuonekana mwenye wivu. Ili kumfanya Shin achukie, Gish naye anapiga picha akiwa na Shaho. Baadaye, Ain anapanga mpango wa kukimbia na mpenzi wake. Anakubaliana na dereva wa gari kumchukua mara tu atakapofika. Lakini bahati mbaya, Shaho ndiye anayefika badala yake, na dereva anaondoka kwa kasi akiwa naye ndani ya gari. Licha ya Ain kupiga kelele waache, lakini hakuna anayemsikiliza. Wakati huo, Gish anaonekana. Anamshika Shin mkono na kumpeleka kwenye mashua. Anamuuliza, kwa nini umefika hapa? Shin anamwambia ukweli kwamba alimuona yeye na Shaho wakiingia ndani ya nyumba pamoja na akauliza walikuwa wanafanya nini. Gish anamhadithia hadithi ya kugusa moyo kuhusu mvulana mdogo aitwaye Nana anayesumbuliwa na saratani. Anaeleza kwamba kampuni ya baba yake na kampuni ya baba yake Shaho walikubaliana kutoa msaada wa kifedha kwa hospitali ya watoto wenye saratani, na ndiyo maana alikuwa na Shaho wakisubiri simu kuhusu vifaa muhimu vya hospitali. Kisha anafichua kwamba ndoto yake ya kweli ni kuwa daktari bora, si mrithi wa kampuni ya baba yake. Anamwambia Shin kwamba yeye ndiye mtu wa kwanza kabisa kumwambia siri hiyo. Kwa furaha isiyo na kifani, Shin anasimama ghafla, lakini anateleza na kuanguka mtoni. Gish anaruka ndani ya maji mara moja, akimfuata ili kumwokoa. Walipotoka nje ya mto, waligundua kuwa gari la mwisho tayari lilikuwa limeondoka. Kwa kuwa hawakuwa na njia nyingine, waliamua kulala kwenye hoteli usiku huo. Baadaye, walibadilisha nguo walizokuwa wamebeba. Gish akaenda kununua chakula huku Shin akibaki chumbani. Lakini alipokuwa akisubiri, alianza kuhisi hofu, kana kwamba kuna mtu anamfuata. Kwa wasiwasi, alidondosha mwavuli wake na kuanza kukimbia. Wakati huo, Gish alitokea na kumuuliza, kwa nini umetoka nje? Shin akamwambia kuwa alikuwa amehisi uoga. Kwa upole, Gish akamvalisha koti lake na wakarudi pamoja hotelini. Usiku huo, Gish akiwa amelala, Shin akasema kwa sauti ya chini, mwanamke atakayekuwa mkeo siku moja atakuwa mwenye bahati sana. Kisha akaongeza, tafadhali mpende zaidi ya ninavyokupenda mimi. Bila yeye kujua, Gish hakuwa amelala na akasema moyoni, sitawahi kumpata mtu atakayenipenda kama unavyonipenda wewe. Asubuhi iliyofuata, walipoamka, Mama yake Gish alipiga simu na kumwambia kuwa baba yake amelazwa hospitalini na hali yake ni mbaya. Gish na Shin wakaenda hospitalini, na baba yake Shin akawajulisha kuwa baba yake Gish amekuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa moyo kwa muda mrefu, hali iliyozidi kuwa mbaya kwa sababu ya kazi nyingi. Daktari akawaambia kuwa anahitaji kufanyiwa upasuaji wa moyo na atawaarifu muda wa upasuaji utakapotangazwa. Msaidizi wa Gish akamjulisha kuwa kampuni yao inakabiliwa na matatizo ya kifedha na kwamba waanzilishi wa kampuni wanataka kuitisha kikao ambacho baba yake Gish ndiye mwenye maamuzi makuu. Gish akaamua kwenda kampuni kufuatilia masuala hayo. Akamwambia mama yake abaki kumtunza baba yake na kumpa taarifa yoyote mpya. Shin akamfuata kwa mbali na akamwona Gish akiwa na Shaho, msichana aliyekuwa amewaletea madaktari bingwa wa moyo kumsaidia baba yake Gish na kuandaa maandalizi ya upasuaji. Baadaye, Gish akaenda kwenye kampuni na kuanza kushughulikia matatizo ya kifedha pamoja na waanzilishi. Wakati huo huo, baba yake alikuwa akifanyiwa upasuaji na hali yake haikuwa imetulia. Katika kipindi hicho, Gish alianza kukumbuka nyakati alizokuwa na baba yake, akiwaza kwa huzuni kuhusu yote yaliyopita. Akiwa amechoka kutokana na kazi na mawazo, alianza kupitia nyaraka za kampuni, mali na hisa, akitafuta njia ya kuokoa kampuni. Hatimaye akalala mezani kwa uchovu. Shin aliingia kimya kimya akamfunika kwa blanketi kwa upole. Asubuhi iliyofuata, Gish anapoamka, anatambua kuwa amechelewa. Anachukua begi lake haraka na kuondoka huku akinywa kahawa aliyotayarishiwa na Shin. Jioni hiyo, Shin anamsubiri nje ya kampuni akiwa ameshika mwavuli. Gish anapotoka na kumuona, anamfuata. Shin anamwambia kwa upole, nilikuwa na wasiwasi juu yako. Nimeleta mwavuli huu ili ujilinde na mvua. Lakini Gish anamjibu kwa ukali asiingilie tena mambo yake. Anamweleza kuwa hana muda kwa ajili yake kwani anashughulika na kazi na hali ya baba yake. Kisha anamwomba akae mbali naye. Usiku huo, tunaona Shin amekaa pekee yake akiwa amezama katika mawazo. Baba yake anafika na kumshauri kwa upole, labda sasa ni wakati wa wewe kupata sehemu yako ya kuishi, ukizingatia hisia za wenye nyumba hii. Anamkumbusha pia ajifunze kudhibiti hisia zake kama alivyomzoea. Shin anakubali ushauri huo na kuupeleka moyoni. Siku chache baadaye, hali ya Ali inaanza kuimarika na familia nzima inamzunguka wakimhudumia. Baba yake Gish anamuuliza kuhusu uhusiano wake na Shaho. Gish anasema kuwa akimuoa Shaho, kampuni itapata uwekezaji mkubwa utakaosaidia kutatua matatizo yake ya kifedha. Lakini baba yake anamwambia kwa upendo, kama utawa wa mwanamke unayempenda kwa moyo wako wote. Wakati huo huo, Shin anaingia hospitalini akisema kuwa alikuja kumwangalia mjomba wake Ali. Gish anamjulisha kuwa atamposa Shaho na kuahirisha masomo yake kwa muda. Shin anampongeza, lakini moyoni anahisi maumivu makali. Kwa sauti ya huzuni anasema, nilidhani ndoto yangu ingetimia, lakini sasa imefutika, sitaiwahi kuikimbiza tena. Kisha anakimbia akiwa analia. Baada ya muda, anaanza kufunga mizigo yake na kuondoka nyumbani, akimjulisha Ami na Ali kuhusu uamuzi wake. Baadaye tunaona akifanya kazi kama muuguzi hospitalini. Akiwa kazini, anafungua Facebook na kuona picha za Gish na Shaho. Anagundua kuwa Gish anatarajia kutoa mhadhara katika shule yao ya zamani. Anasita kwenda, lakini mwishowe anaamua kuhudhuria, akijificha kati ya wanafunzi ili kumsikiliza. Anapofika ukumbini, anamuona Gish akianza kusema, uvumi mliousikia ulikuwa kuhusu wewe tu. Nilitaka kujua kwamba bado unanipenda. Ulipofika hapa, nilijua bado unanipenda. Kisha anakiri kuwa bado anampenda na amemkosea sana. Anamwambia kuwa siku zote zilizopita amekuwa akiishi na kumbukumbu zake tu, kwa sababu yeye ndiye pekee aliyeweza kugusa moyo wake. Gish anapiga goti na kumwomba Shin amuoe. Shin akiwa haamini macho yake, anakubali kwa machozi ya furaha, akitambua kuwa hatimaye ndoto yake ya maisha imetimia, ataolewa na mwanaume anayempenda zaidi ya chochote. Okay, kufikia hapo ndio mwisho wa sehemu ya pili. Weka maoni yako kwenye komenti hapo chini. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii ya Bongo Movie Recaps. Tukutane tena katika wakati mwingine. Asante kwa kuangalia.